Nimeona mechi nyingi sana za Simba. Hii mechi ni moja hapo ya mechi ngumu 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 kweli kweli.
Una wasiwasi naye? Ngumu kwa nini?
Kwanza tunacheza Chamazi, uwanja ambao hatujauzoea.
Afu uwanja juzi mmeupa shutuma za ulozi nyie.
Hatujauzoea. Na kwa bahati nzuri sana tunajua kwamba eneo la Chamazi kwa kipindi hiki sisi tuko ugenini.
Hamjauzoea.
Kwa sababu Chamazi, najua mpira wa miguu unaambatana na unafiki.
Yaani mpo ugenini, nyinyi ndio wenyeji wa Power Dynamos.
Ngoja kwanza, mpira wa miguu unaambatana na unafiki. Utakutana na mtu atakwambia usijali, tuko pamoja, tunapambania taifa, lakini moyoni anafanya kila liwezekanalo uumia.
Kwamba kuna watu wanaohujumu kwenye matumizi ya uwanja.
Sikilize, nimekuambia hivi, uwanja wa Chamazi sisi ni wageni. Elewa neno wageni. Kwani ule uwanja ni wa Simba?
Uwanja wa Azam.
Sasa sisi ni wageni wa serikali, wa kila mtu.
Kwani uwanja wa Benjamin Mkapa wa kwenu? Sasa. Kwa hiyo nyinyi wageni nchi.
Sisi sio wageni, sio wageni pale.
Wageni kila sehemu ya nchi.
Pale uwanja wa Taifa, Yanga sio mgeni, Simba sio mgeni, Pan Afrika sio mgeni, ule uwanja ni wa kwetu sote. Sababu serikali ni mimi na wewe. Ni ya kuwa kwetu sote. Lakini Chamazi sisi ni wageni. Ule uwanja sio mali ya kwetu sote.
Amjui skeli za uwanja.
Ule uwanja sisi ni wageni. Elewa neno wageni. Mbona unanitafuta undani wangu? Nimekuambia elewa neno wageni. Sisi pale uwanja wa Chamazi. Lakini hakuna kitu kizuri na kifura na kifurahi na kukipenda kama kuona kila mshabiki wa Simba anakiri hii mechi ni ngumu. Ana kila mwanachama, kila mtu anakiri hii mechi ni ngumu.
Ugumu ni huo uwanja tu utaja.
Kuna kazi ya kufanya. Kitendo hiki cha mtu, kila mtu kukiri hii mechi ni ngumu, tuna kazi ya kufanya. Ndio kinaenda kutufanya kutoboa. Lakini tungebweteka. Tukasema yani kama mechi tushatoa sare ugenini, ni kazi nyepesi tu, kulinda tusifungwe, mbona kazi rahisi tu. Tungebweteka hivyo, hii mechi tusingetoboa. Lakini kwa sababu kila mtu wa Simba anayekutana naye, kila anayezungumza naye anasema mechi ni ngumu.
Tulizoea kuona kispika kikihamasisha.
Kitakuja. Kwani bado si bado. Sasa unajua uwanja wa Chamazi unaingiza watu wangapi?
Leo Jumanne ndio wiki 5,000 mpaka 7,000.
Unategemea hata tusipopiga spika ule uwanja hautajaa.
Kwa hiyo hamhitaji hamasa kwa sababu uwanja ni mdogo.
Hamasa itakuwepo kwa sababu ni utamaduni wetu. Lakini tutafanya kwa sababu tunataka kila Simba izungumzwe, tunataka Simba iendelee kupaa, lakini kile kigezo cha kwamba tunafanya pia ili tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa, nguvu inapungua kwa sababu kwanza
Kwa ile hamasa unataka kuniambia wewe inakuwa kwa ajili ya kujaza uwanja.
watu 60,000 kwa Mkapa sio mchezo shehe. Umeona timu gani nyingine inajaza zaidi ya Simba? Umeona nyingine ipi?
Kwa hiyo kumbe ile hamasa huwa sio kwenda, yani huwa ni kujaza uwanja.
Ile hamasa inapofanyika, yani wewe ukiwa na kipindi kesho, wewe si host kipindi, ukaanza leo kwamba kesho nitakuwa na Mgalilaya, kesho nitakuwa na mwalimu Mwenda, Arbogasti ana nondo za kutosha.
Nipige promo kesho, kesho, kesho. Na Mwenda. Abugasti.
Kwa hiyo yani ina maana unafanya nchi tension ifikirie kesho Kasuga na kipindi ambacho na wadhamini wa kipindi chako nao unawapa mileage. Sasa hiyo ndio maana ya promotion.
Mechi ya Jumapili haihitaji hicho unachokizungumza. Mechi yenu dhidi ya Power Dynamos.
Nimekuambia itafanyika. Itafanyika na itaanza, nafikiri wanaanza kesho. Kama tunaanza kesho kispika nini?
Mtaanza kesho. Coach Mwenda, unaridhishwa na maandalizi ya nje ambayo yanawagusa moja kwa moja nyinyi mashabiki wanachama?
Yes sir.
Mnaridhishwa na kile ambacho kinafanyika kuelekea kwenye huu mchezo au ndo hofu imewatawala mtaki kusikia chochote?
Yaani ondoa kwanza hilo hofu. Hatuna hofu wala moyo.
Asabsikia Mgalilaya hapa anasema mechi ngumu.
Kakwambia ni ngumu kwa sababu unapokwenda vitani unaenda kukutana na mwanaume mwenzako useme kwamba naenda kumpiga, naenda kupambana. Lakini hofu useme kwamba tuna hofu. Mchezo utakuwa mgumu. Lakini nilivyoangalia ni marekebisho ni kidogo. Na niwakumbushie wachezaji ambao ni left wing, right wing, hao mabeki wawili Shabalala na Kapombe. Ndio walisababisha, ndio watasababisha game iwe ngumu. Kwa sababu si wakabaji. Basi hiyo tu. Tumeshajua na kocha ameshaona wale mabwana wana winga moja tu ambaye anateleza kuingia upande wa Kapombe.
Kapombe.
Basi kama nilifanyia kazi hilo basi. Yaani wana relax.
Kwa hiyo ugumu kuna eneo unatengenezwa na wachezaji wenu wenyewe kutokuwa bora.
Naam, nikukumbushe tena 2019 ilikuwepo. Tulikumbana nao, tuliwatandika kule, tulifunga 2-1, tukaja hapa tukawagonga. Kwa hiyo ni ngumu, lakini kwa Simba ya sasa Yani sihofii, naona makundi yako mlangoni, hayo tunakwenda.
Ndio mnakwenda. Haina wasiwasi. Kwa hiyo haijalishi mmeitana hamjaitana.
Yani bila hofu. Ingawaje Kindoki pale alikuwa na Mgalilaya anaongea anacheka.
Nani Jimmy?
Jimmy pale anacheka sana.
Kuna eneo Jimmy alikuwa anacheka nilikuwa namuelewa kwenye uwanja. Unajua kwenye uwanja Mgalilaya hujua hajanyoosha. Yaani hofu yako kwenye uwanja wa Azam Complex wewe ni nini?
Wageni.
Ule uwanja una shida mzee Mwenda?
Uwanja hauna shida, ana hofu kwa sababu kitu ambacho sio cha kwako hujawahi kukitumia ni nadra. Kwa unakwenda, yani ndio maana anasema anakwenda ugenini. Tunakwenda hata pamoja.
Simecheza mechi za ligi kuu pale.
Sio kwetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho umeenda kuazima, unaenda kutumia kwa mbadala, sio wa kwako.
Ligi kuu mwaka msimu upi? Msimu upi?
Kwani mzee Mwenda tuzungumze.
Na.
Ukiwa wewe tutumie cheti chako sasa.
Ndio.
Umeiandaa timu yako unaenda kwenye uwanja fulani kwenda kucheza. Kinachosababisha uwe mgeni ni nini?
Kasuga unayumba, unayumba.
Mashabiki eh?
Kwa sababu hapa swali lako, msingi wa swali lako hapa ulikuwa umemuuliza Mwenda, kuna mambo hamjafanya nje ya uwanja.
Mlitaka muweke nini? Skeli za uwanja.
Sasa unarudi tena wewe unasema tumia cheti chako ukiwa mwalimu, zungumzia mpira.
Wewe unazungumzia ugeni, wewe unazungumzia ugeni.
Mbona unayumba? Tushike lipi? Tushike lipi kwako?
Wewe unasema ugeni.
Ngoeni.
Wewe tushike lipi kwako?
Eh?
Wewe tushike lipi kwako?
Mimi mnanichanganya.
Wewe ndo unatuchanganya.
Eh? Wewe mnanichanganya.
Wewe nimekuambia tangu awali kwamba Simba uwanja wa Azam Complex, uwanja wa Azam Complex hatuna uzoefu nao.
Mlitaka mfikie vitu.
Tumecheza mara ya mwisho msimu uliopita.
Skeli za uwanja mzuri.
Msimu huu hatujacheza pale. Kwani skeli za uwanja Levi Mwanawasa hatuzijui? Skeli za Rwanda pale, tunaposema Yanga pale Rwanda alikuwa mwenyeji. Tunaposema alikuwa mwenyeji pale, ni kwamba ule uwanja skeli zake Elmereki hawazijui.
Nani zama Elmeleki wao pale wageni, lakini walikuwa wanazijua.
Hawazijui pale, wageni. Lakini sasa walikwenda pale pamoja na kwamba wao walikuwa wenyeji. Lakini walicheza ule uwanja wakaonekana wao ni wageni.
Kwamba nyinyi mtajaza uwanja. Mashabiki hawatajaa.
Hebu usinihamishe. Wala usinipeleke kwenye engo yako.
Mgalilaya mlitaka mfikie vitu.
Ngoja nikusaidie. Kufukia vitu ni nini? Tabia gani hizo? Mawazo finyu. Ninakwambia hivi, kwenye ule uwanja si mali ya Simba, una wenyewe, wanajua wanazima taa saa ngapi, wanajua wanawasha saa ngapi, wanajua mageti yao watayafunga saa ngapi, wanajua jinsi yani kuna vitu vingi kwenye mpira wa miguu shehe.
We Jimmy, nyi Yanga mnautumia ule uwanja.
Unajua Ibra, hiki kipindi miongoni mwa vipindi vikubwa kwa sasa ni hiki. Sasa wanaotusikiliza hatuwezi kuacha tu hapo hewani.
Wanaelea.
Wanaelea. Mtu anazungumzia.
Sasa Jimmy tusiwache wanaelea.